Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mahujaji tumerejea. Allah ajaze kheri wale wote ambao wametuombea sisi dua. Haji sio jambo dogo, ni muhanga, kwa sababu hija yenyewe inatokana na mihanga. Hao ambao sisi tunaenda kuwakopi kule walifanya muhanga, na kila kitu kina mwili na roho. Hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu vitendo vya haji. Lakini vile vile hija ina roho yake. Roho ya hija mambo matatu, ndugu zangu. Jambo la kwanza, ile tobatun nasuha ya Adam alayhi salam, kwamba mtu anatakiwa akishaomba toba hiyo asirejee tena na makosa kama alivyofanya baba yetu Adam alayhi salam. Hiyo ndio roho ya hija ya kwanza kabisa. Lakini jambo la pili, utayari wa Ibrahim alayhi salam, kamwache mkeo na mtoto wako katika jangwa, tayari. Nenda kamchinje mwanao, tayari. Mama yule kaachwa na mtoto wake katika jangwa, tayari. Mtoto wako anataka kuchinjwa, tayari. Ismail alayhi salam anataka kuchinjwa kwa ajili ya Allah, tayari. Ule utayari wa hawa watatu uwe nao, uchinje matamanio yako kwa ajili ya Allah. Usiwe wewe unapenda kufanya vitu kwa ajili ya matamanio ya nafsi yako ukaacha amri ya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala anataka haji akirudi arudi na jazba hiyo, kwamba yeye awe tayari wakati wote saa yote kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile jambo la tatu kubwa kabisa ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya juhudi kubwa sana katika viwanja vya Mina. Alikuwa anakwenda hema hadi hema, hema hadi hema, hema hadi hema, hema 19 akazitembelea kwa ajili ya kuwafanyia dawa watu ili watu wamwelekee Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe haji umetoka huko urudi na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi shida kubwa ni kwa sababu dawa haifanyiki, watu wanavunja maadili yanaharibika, mimonyoko ya maadili yote hii kwa sababu hakuna dawa. Hao ambao wanataka kuharibu maadili yetu wanafanya dawa, wanalingania watu katika uchafu, lakini sisi kulingania watu katika usafi, katika haki hatufanyi. Kwa hiyo sisi tuseme sana, tufanye dawa, tuwalinganie watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwalinganie watu katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili watu wote warejee katika maadili mema. Allah amjaze kheri mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ametusimamia katika maadili mema. Amjaze kheri mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana ametusimamia katika maadili mema, na sisi sote wale wote ambao wanahangaika masheke kufanya jambo hilo, Allah ajaze kheri wote na wote tukubali. Na namuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sote ambao tumekuja hapa na ambao walikuwa hawapo hapa, ambao hawajawahi kwenda katika kuhiji, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapeleke mwakani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairi ajili wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min kulli sharri ajili wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika wan nar, wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika wan nar, wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala habibika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillah.